NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Inshallah leo tunasoma babu jawaz al-istilqa ala al-kafa, faida rakam 106. Naam, soma kijana.
Naam, bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Qala Shaykh rahimahullah, babu jawazi istilqa ala alqafa.
Na mlango ambao unaturuhusu mtu kushegamia shingo unapokuwa umekaa hata sehemu hivyo ukawa umeshegama hivi shingo likagusi ukuta au chini. Kwa ufupi ni kwamba dini yetu ni dini nzuri, ni dini ya ruhusa, na hili darasa ni muhimu, na ninakuombeni ndugu zangu Waislamu, tumefikia kwenye faida ya 106. Hatuna muda mrefu, Allah akitupa uhai tutamaliza kitabu chetu, na haya yaliyobaki haya tunakwenda, nasema ni muhimu kuliko ambayo tulishasoma. Kama tulifaidika huku nyuma sana, basi hapa tutafaidika zaidi kwenye yako mbele. Ndio maana Allah akikupa uhai, jitahidi sana darasa zote zinazobaki usikosi kufata. Hii ya leo Mtume Muhammad sallam anatuonesha namna ambayo imekatazwa na sheria kukaa. Kama sisi tunavyoona tuko watu wengi hapo, na ukitizama kwa macho kila mtu amekaa kama alivyokaa. Kwa hiyo katika mikao tuliyokaa kuna mikao ambayo kidini inajuzu na hakuna dhambi na hakuna tatizo, yaani ni ruhusa, na kuna mikao mingine ukikaa tu hivyo unapata dhambi, yaani kwa lugha nyingine ni haramu, haijuzu. Kwa lazima tujue tunapokaa tunakaa aje ili tusipate dhambi. Lazima tuelewe kwa sababu dini haijaacha kitu, na watoto zetu kule nyumbani na wake zetu tuwafunze, wewe ukikaa hivyo unapata dhambi, sheria ya Mungu haikubali. Naam.
Qaidatul maghdubi alayhim.
Naam, qaidatul maghdubi alaihim, mkao wa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwachukia, almaghdubi alaihim. Na huwa mnaisoma sana kwenye suratul Fatiha. Man hum almaghdubi alaihim, wale ambao Mwenyezi Mungu aliwachukia zaidi Isa ni Mayahudi. Ni Mayahudi. Wao wanasoma suratul Hamd mpaka kule mwisho kule, ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin. Wao ni mnasoma tu lakini hamtaki kusoma tafsiri. Almaghdubi alaihim hum alyahudi, Mayahudi Allah aliwachukia na atazidi kuwachukia, na ndio maana ni wanani. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliwachukia? Taarifu na sababu, mnajua sababu kwa nini Mungu aliwachukia Mayahudi? Kwa sababu Mayahudi toka Mungu aliwaumba, alivyowajalia Allah subhanahu wa ta'ala, aliwapa ujuzi kuliko wengi katika viumbe, na ndio maana ukitazama hata ulimwengu wetu wa leo, au mnaita les juifs, Wayahudi wako mbali sana hata teknolojia kuliko wengine. Sijui kama mnaelewa mambo yangu ninavyosema, hata kwenye masuala ya silaha, hata kwenye masuala ya mawasiliano, Mayahudi wako mbali sana. Hata kwenye masuala ya uchumi kaka, katizame tajiri wa kwanza duniani ni Yahudi. Allah amewapa wa inni faddaltukum ala alalamin. Si Mungu alisema hivyo kwamba aliwatukuza na akawafadhilisha kuliko wengine duniani. Lakini sio bora kuliko sisi eh? Hiyo hapana, ni bora kuliko wengine. Aliuliza sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amridhie na baba yake wote maswahaba, akasema faddalahumullahu ala al-umami as-sabiqa qabla ummati au qabla bi'thati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah aliwafadhilisha na akawafanya kuwa bora kwenye nyumati zilizotangulia kabla ujio wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na umati wake, kwa sababu sisi Mungu amesema wazi katika suratu Al Imran, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora uliochaguliwa katika watu. Sisi ni bora kuliko hata Banu Israili, kuliko hata Mayahudi. Lakini kabla ya ujio wa Mtume Muhammad na umma wake, wao ndio walikuwa umma bora kuliko wengine wote. Kwa hiyo Mungu aliwafadhilisha. Kwa nini Mungu kawachukia? Liannahum arafu alhaqa wa lam yattabi'uhu, kutokana na ujuzi Mungu aliwapa walielewa haki lakini hawakuifuata.
Hata ujio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walielewa kwenye vitabu vyao, na alipokuja wakamwelewa ni mtume, lakini wakasema hatumkubali. Ndio maana Mungu akafanya nini? Akawachukia, kwa sababu haki wanaijua, ukweli wanaujua, na kama yeye wanatokea Palestina, nani asiyejua kama yale Israeli inafanya kwenye Palestina ni makosa? Hata waziri mkuu wao anajua, hata serikali yao inajua, lakini hautasikia Yahudi yeyote ambaye anasema wale watoto wanaonea. Israeli ina haki ya kufanya nini? Ya kujilinda, sio wao wanasema. Ndio maana Mungu anawachukia. Haki wanaijua, lakini wanakanyaga. Kwa hiyo hao wana mikao yao wanapenda na ndio wao ndio waanzilishi wa mikao hiyo. Allah hawapendi, na Mtume Muhammad akatukataza tusikae mikao hiyo yao. Kwa kila mmoja ajitazame alivyokaa. Ama wala dhalin, kama tulivyosema, adhalun hum nasara, yani wale waliopotea waliopinda ni manaswara. Kwa nini Allah akawaita adhalun, waliopinda waliopotea? Kwa sababu liannahum yaabuduna Allah ala ghairi ilmin, kwa sababu manaswara wanamwabudu Mwenyezi Mungu bila ujuzi. Yani wanafuatana tu ujinga ujinga tu, wakiambiwa hivi ndio wanakwenda. Fumbeni macho, jamaa anateremka. Nadhani jamani kimtaja mnamjua, na wenyewe wanafumba tu. Kateremka huyo. Yaani ajabu ajabu, dume tu lizima linakwenda kwa dume wenzake, linapiga goti, linajishtaki, juzi nilizini, niliiba, nilifanya hivi, alafu dume wenzake ndio usijali. Tumeshaambiwa tunafuata kesi hapa, mimi sina katwa mbinguni, umesameheka lakini usirudii. Na yeye anatoka kabisa, yeye mimi amekwisha. Uislamu kama mufti eti mufti ni samehe madhambi yako. Uislamu wa akili ambao mchezo. Hata umuite je kusamehe wewe, hiyo haki huna. Mwenye kusamehe ni nani? Allah. Ama haula ama wenzetu ndio hivyo tena. Kwa hiyo huyu mkao wa jamani, mkao gani? Naam.
An Jabir ibn Samura radiyallahu anhu qala kana nabii sallallahu alayhi wasallam idha salla al-fajr.
Radiyallahu anhu. Naam. Naam. Tufuate hadithi. Jabir ibn Samura, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni desturi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha salla al-fajr, akimaliza kusalisha sala alfajiri, kisha sala alfajiri, ingawa imetajwa alfajiri, lakini malengo sio alfajiri tu, anakusudia sala. Mara nyingi mtume alikuwa akimaliza kusali sala alfajiri anafanya nini?
Tarabba fi majlisihi hatta tatlu'a
Naam, hasna. Tarabba, mtume alikuwa anaikaa sehemu yake ile ile, akimaliza kusali sala alfajiri anabakia pale pale aliposalia mtume, lakini anafanya nini? Tarabba, anaikaa kwa uslubu wa tarabbu. Atarabbu ndio kama sema huyu, ndio kama sema huyu, ndio kama sema huyu na kaka hapa, sijui Kiswahili mtahitaji. Kwa hiyo mmoja asogea hapa, kamera zimuone, maana kuna watu watafuata wajue kutaraba maana yake ni aje. Lakini si fulani, funika hizo safu, okota hiyo kanzu yako, okota hizo. Tayib, hivi ndio kutaraba hivi, yaani unachukua mguu wa kulia unakunja na kushoto unakunja hivi. Mtume alikuwa anakaa hivyo. Kwa hiyo tunaenda kukaa hivyo ni sunna, maadamu alikaa mtume wetu Muhammad. Lakini najua wengi tulikuwa tunakaa tu kwa sababu tunakaa, hatujui kama ni sunna. Nisije kaulize swali kutoka kwenye maswali, tulikuwa tunapata sawabu. Sasa sharti ya sawabu ufanye kitu unajua. Kwenye dini hakuna kubahatisha, na ndio maana al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu chake Al-Musnad Sahih, Al-Jami Sahih, ambayo inaitwa Sahih Bukhari, Imam al-Bukhari kwenye kitabu chake aliandika babu al-ilm qabla al-amal, mlango wa kujua kabla ya matendo. Kwanza ujue elimu kwanza, alafu ndio ukatende. Hakuna kubahatisha kwenye dini yetu. Kwa hiyo mtume alikuwa anakaa hivyo, anakaa hivyo hiyo sehemu hata tatla shamsi, mpaka jua linapochomoza. Lakini nachomoza aje? Hasna, yani nachomoza mpaka pale linapanda linaonekana lote. Maana pale jua linapochomoza kuna watu linachomoza kama vile nusu nusu, kipande kinaonekana na kipande kionekana. Hapo mtume alikuwa habanduki, alikuwa anasubiri mpaka lote linapanda, yaani pale hata kuzama lote linaonekana, ndio ananyanyuka na kwenda nyumbani. Hiyo pia ni sunna. Na wewe usali alfajiri siku hiyo, mfano kama kesho hauna kazi, Unafanya dhikri zako, unapakiwa mawaidha ni bora, unakuwa unaongeza sawabu. Hiyo ni namna ya kwanza Mtume alikuwa anakaa. Naam.
Wa an Qailata
Naam, hadithi nyingine inasema nini? An Qailata bintu
Makhramata radhiyallahu anha raaitu an-nabiy sallallahu
Naam, qalat anasema nilimwona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
wa huwa qa'idun fusaa.
Al-qurfusaa. Ana namna nyingine ya pili ya kisuna, anasema nilimuona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa qa'idu al-qurfusaa. Yaani sio mtoto mmoja, Mungu awasamehe. Sababu wazembe. Naam. Al-qurfusaa ni mtu unaikaa kwa maana unainua mapaja, unainua na saka, mbona inaita mirungi au kwa Burundi inaita mirungi. Naam, vile amekaa ndio hivi. Ndio inaitwa njoo hapo. Ni sunna. Ukikaa hivi unapata sawabu. Na wale jua ukishachoka mara unageuka, hampati sawabu hata ile jua mzuri unafanya nini? Naam. Shikia kwenye mirungi, kwenye mirungi ndio pite chini. Kwa mbele hivyo. Ndio hiyo hapo. Huu mkao ni sunna pia. Mtume alikuwa anakaa hivi. Akichoka pia ndio anarudia ile tarabu ile amekaa kaka. Kwa hiyo mkao ni sunna. Jamani, peponi tutaenda insha Allah. Allah atupe pepo. Kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Isa wewe unajua ya uwezi. Kukunja miguu ndio utaweza. Kwa hiyo chakula kabisa hiyo sawabu haupati. Wala usingizi wako ina amali biniyat hapo haingii. Hauwezi. Naam, kwa hiyo na hii pia ni sunna. Naam.
Falamma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almutakhashshi'a fi aljilsati.
Naam. Naam, aratu min alfaqa. Naam, na wakati nilipomuona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa sehemu hiyo akiwa kabisa ametulia, nikapendelea ni msogelee. Tupate sasa faida.
Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah.
Sheikh Ibn Uthaymeen, maana kitabu chetu kama tulivyosema ni Fawaidu ala Riyadh Salihin, ni faida ambazo mashekhe wawili walizichomoa kitabu Riyadh Salihin ambacho ni kitabu maarufu kimeandikwa na Imamu Nawawi, na mashekhe wawili walizichomoa ni Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Mwenyezi Mungu awarehemu. Sheikh Uthaymeen anasema nini?
La ba'sa
La ba'sa bi jamii anwa'i al-qu'ud, hakuna tatizo kukaa aina zozote zile utakazotaka kukaa.
Fala ba'sa an yaq'uda al-insan
Na mutarabbian, hakuna tatizo kama mtu atakaa mutarabbian. Mutarabbian ile ya kwanza tulisema kama alivyokaa kijana pale. Ya pili,
wala ba'sa an yajlisa wa huwa
mujtabi al-qurfusa, na kama ataikaa ile mkao ametuonyesha moja hapa walkufu, hakuna tatizo. Naam.
Yani yuqimu fakhidhaihi wa saqaihi.
Naam, tumeshaonyesha hiyo kama ilivyokaa Dodima, kwa maana miundi inakuwa iko wima na mapaja yanakuwa iko wima, alafu anashika hivyo ya yadaihi madhumataini na saba, anashika mikono yake inakuwa imeshika miundi yake miwili, hakuna tatizo. Hadha aidha la bas, hilo pia hakuna tatizo.
Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qa'ada hadhihi.
Naam, lianna nabia, kwa kuwa mtume wetu Muhammad qaada hadhihi alqula, kwa sababu mtume alikaa hivi, huyo mkao mtume alikaa, inajuzu.
Wala yakrah min aljulusi illa ma wasafahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam.
Hapo sasa, wala yukrah. Na tunaposema makruhu, mfuate vizuri ndugu zangu, ambayo tumezoea kusema kwamba ni kitu kisio pendeza, sio tunasema hivyo eh? Ndani ya kitabu na kule zama za maswahaba na zama za matabiin, kana almakruh bimanzilati alharam. Hifadhi hilo neno litakusaidia. Kana almakruh fi zamani salafi salih bimanzilati alharam, zama za waja wema waliotangulia, kitu kilikuwa kitajwa ni makruh, kinachukuliwa ni haramu, yani wafanye. Sio zama zetu sisi. Hizi zama zetu kwa muuliza mara mbili, shekhe, na hiyo ni makruh au ni haramu? Yani unatafuta pekee utapenyea. Wenzetu kule kwa ni makruh tu anaacha. Kwa hiyo shekhe anatuonyesha kwamba wayukrahu min aljulus, na haipendezi kukaa ila ma wasafa nabii sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa hali ile ambayo mtume aliitaja biannahu qu'dati maghdhubi alayhim, kwamba ni mkao wa wale waliochukiliwa ambao tumesema ni nani? Mayahudi. Aje
Bi an yajlis bi an yaj'al yadahu al-yusra min khalfi dhahrihi.
Naam, yani hapo hasbu. Na hiyo ni ya tatu. Aje mtu hapo ni kama huu mkao amekaa kijana, hii ni haramu, la yajuzu.
Tia mkono kwa nyuma, ametia nyuma, ametia mara usogea kwanza pale. Naona hiyo mkao, yaani mkono wa kushoto unausukuma nyuma ya mgongo, alafu batinul kaf up ndio panakuwa kwenye ardhi. Unaona vile umeshikama kidogo, hii ni haramu Uislamu kukaa hivi, kukaa hivi, mkono wa kushoto kukaa hivi haramu, yaani ukikaa hivi unapata dhambi. Lakini uone dini ilivyokuwa nzuri. Sasa ukiweka wa kulia inawezekana, tia wa kulia tuone. Ukiweka wa kulia hivyo hakuna matatizo wala hakuna dhambi hata moja. Kwa nini? Kwa sababu Mayahudi hawakai hivi. Mayahudi wanatia mkono wa kushoto, Mtume katukataza. Tatu, inawezekana wewe weke miwili, weka hivi tu, hakuna tatizo. Miwili hapa ni problem. Haramu hiyo wa kushoto, wale wagoshe mpaka kwenye mikono hii na wewe unapenda kuikaa sana, Unakuta tu kimtu kumekaa na watu wengi wanajikutanaga wamekaa hivi, haramu na yajuzu. Kwa hiyo ukiweka wa kulia la basi, ukiweka yote miwili hakuna tatizo, lakini wa kushoto la yajuzu. Ndio maana ukikaa ukashtuka ukakumbuka Mtume amekataza, inuka na ufanye istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Naam,
ويجعل بطن الكف على الأرض ويتكئ عليها،
naam, tumeshaionyesha hiyo. Fahadhihi
فإن هذه القعدة وصفها النبي صلى الله عليه وسلم عليه.
wasafa an-nabii bi annaha qudat al-maghdubi alayhi. Mtume amesema ule mkao wa mkono wa kushoto nyuma ndio mkao wa Mayahudi. Kwa hiyo ametukataza Mtume.
أما لو وضع اليدين
Anasema Sheikh Uthaymeen, amma law wadaa liyadaini kiltayhima, ama ukiweka mikono yako miwili kama nionyesha kijana hivi, min warai dhahri, nyuma ya mgongo wako, wataka alaihima, na ukawa umeishegamia hivi, fala bas, hakuna tatizo. Madama ni mikono mingapi? Hakuna tatizo. Walau na ukiweka mmoja alyumna wa kulia, fala bas, hakuna tatizo.
وضع اليد اليمنى فلا بأس،
Tatizo ni mkono gani? Wa kushoto. Naam. Kwa nini?
إنما التي وصفها النبي عليه الصلاة والسلام بأنها قعدة المغضوب عليهم أن يجعل اليد اليسرى من خلف ظهره
Naam, ayujala hiyo ya kushoto ndio Mtume alisema ni mkao wa hao jamaa wachukie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atulinde tusi miongoni mwa hao. Amaliza.
ويجعل باطنها أي إليتها على الأرض ويتكئ عليها، فهذه هي التي وصفها النبي صلى الله عليه وسلم
Naam, ukaweka hivi ikawa chini. Hiyo hapo Mwenyezi Mungu apendi kwa kweli. Alafu unakuwa umeshegamia huko. Fahadhi allati wasafa an-nabii bi annaha qudata al-maghdubi alayhim.
مغضوب عليهم.
Mungu atulinde na tuepushe na hao.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.